Mbona kama nimesahau simu kubwa? We mama Amina, hebu nimesahau simu yangu hapo kwenye kochi na hiyo uniletee haraka, umpe bodaboda nikimbizie hapa haraka haraka. Hapo hapo kwenye kochi haraka haraka naiomba chapu. Niwahi haraka kikao. Haya haya haraka haraka sasa.
Haya basi ngoja nikuletee. Anasahau simu, kwa hata angesahau hela. Ngoja nivae viatu vyake kwa kweli. Ah, Bwana Yesu.
Mama Kicheche wapi tena?
Nipeleke pale bondeni maangu kasahau mizigo, tumbo linauma kweli, nasikia uchungu sijui.
Bondeni 5,000.
Nini? Wewe unaumwa? 5,000 hiyo ya nini?
Ndio ni 5,000.
Pale 5,000 pale.
Ndio.
Wewe kwa bodaboda hii mwenzangu sijui kama utakuwa tajiri. Maana unapenda hela sana wewe.
Sasa
Pale 5,000, 5,000 hiyo ya mbwa. Eh? Uone kitu gani cha kufanya eti 5,000?
kama ni karibu tembea basi.
Natembea na miguu.
Asante sana mke wangu bwana.
Nimechoka hatari.
Ah, nataka niwahi kikao. Sasa huyu
Kikao gani tena? Nipe hela ya bodaboda.
hela bodaboda.
Fanya haraka maana mtoto anasikia uchungu hapa mwenyewe jamani.
Bodaboda gani?
Ah, tusichoshane.
Wewe tumbo lako wewe linisumbue mimi. Bodaboda gani?
Nipe basi hela, ananisubiria pale, nimeshuka pale njiani kaambia hivi subiri kwanza nifanye mazoezi nimpekee mume wangu simu.
Wewe umeleta wewe nikupe hela bodaboda. Ah, kama umeishia njiani, wewe mwambie, wewe mpelekea akakuletea.
Ah. Yaani anauma sasa hivi kwa kweli hapana.
Shika mpelekee mwambie aniletee. Shika mpelekee bodaboda aniletee.
Nimpelekee?
Ila mimi sikupi wewe hela bodaboda.
We mwanaume una UTI si ndio? Hii simu naenda kuuza. Naenda kununua Pampers, naenda kununua na nachukua na yangu ya bodaboda.
Unauza? Yaani tumbo lako wewe lisumbue.
Usinipande kichwani. Tumbo langu linakuhusu nini?
Nenda kaambie bodaboda.
Zaa basi wewe.
Ah, yaani wanawake wa sasa hivi mnapenda hela, wanawake wa sasa hivi matatizo tu. Mimi najuta hata kwa nini ningekupa hilo tumbo.